Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan hamda wa shukru lillahi shukran shukra. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أخلاي أخلاي إن شط الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله وفاتكم أن تبصروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. Ewe Allah, tumekusanyika kwa ajili ya kumwenzi Rasulullah. Tumekusanyika kuonyesha mapenzi yetu kwa Rasulullah, hukujalia sisi kupatikana zama zake tukamuona kwa macho yetu. Usitunyime kumuona siku ya Kiyama. Kabla sijaanza, nitaomba watoto wawili wale ambao mnahisi ni wadogo kabisa kwa upande huu na upande huu waje hapa mbele. Wale ambao mnahisi ni wadogo, sio wa kunyonya lakini wadogo.
Aya, volunteers tafadhali tunaomba tunyanyue watoto wawili.
Oh, mashallah.
Naona anakuja Sheikh Mkomoro naye.
Yep. Kote kote, huku na huku.
Sheikh Salim Dula naye anakuja.
Panda, panda usimame pale, na wewe panda simama hapo. Mmoja mmoja, khalas, tosha tosha. Tosha tu wawili. Hawa wamesimama kwa niaba ya watoto wote wa age hii. Huyu wa kiume na huyu wa kike. Basi mmoja.
Wameshafika sasa.
Okay, wako na escort yao. Mashallah. Unaitwa nani? Naomba wapewe kipaza sauti. Huyu ambaye ametangulia kupanda. Hakuna kipaza sauti kingine, tukampa huyu wa kike. Mmoja tu, hapo mchagueni mmoja. Naomba mumpe huyu mwenye kanzu nyeupe. Na hapo huyu ambaye ametangulia kupanda. Nina maswali mawili. Mpe huyu. Nyinyi wengine mnakuwa mmemsindikiza, mashallah. Nina maswali mawili, kila swali nitatoa zawadi. Na hii zawadi ninayoitoa natembea nayo muda mrefu sana. Lakini leo nataka nijivue nayo. Watoto wazuri mlioshika vipaza sauti, angalieni picha yangu huko nyuma yenu. Angalia ile picha vizuri. Huyo ni mimi kweli? Eti ni mimi huyo? Picha ile pale ile. Ni mimi eh? Kwenye mfuko wangu wa kanzu kwenye hiyo picha kuna nini? Waloshika kipaza sauti ndio wajibu. Kuna nini? Inua, inua, inua. Kwenye mfuko wa kanzu kwenye hiyo picha kuna nini? Weka, weka hapa. Zungumza.
Kuna kalamu.
Kingine? Au umeona kalamu tu eh?
Ndio.
Mashaallah. Wewe umeona nini kwenye mfuko wa kanzu kwenye hiyo picha?
Kalamu.
Kalamu. Hawajaona maskini. Kuna aliyeona tofauti? Au huyo hapo, huyo huyo. Mwingine mpe huyo anayefuata. Umeona nini kwenye mfuko wa kanzu kwenye hiyo picha?
Peni.
Peni. Huyu ameona kizungu, mashallah. Mpe mwenzako huyo. Umeona nini tofauti na peni kwenye mfuko wa kanzu kwenye hiyo picha?
Nimeona hicho hicho kalamu.
Umeona kalamu. Mashallah. Kwenye hiyo picha kwenye mfuko wa kanzu mna hela humo. Hiyo hela nataka niitoe leo. Hiyo hela nataka niitoe kwa maswali madogo ambayo nitauliza hawa watoto waliowahi kupanda. Swali la kwanza, mpe huyu kipaza sauti. Ni nani leo katika wanadamu ametajwa sana kwenye jukwaa hili? Ni mtu gani ambaye ametajwa sana leo kwenye jukwaa hili?
Babako, mamako au mwingine yoyote? Nani katajwa sana?
Babangu.
Eka eka. Nani?
Babangu.
Kwa sauti. Allahu Akbar. Baba yake katajwa sana. Nani katajwa sana leo? Huyu huyu. Ehe.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Masha Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naitoa ile hela kwenye mfuko. Njoo chukue zawadi yako. Masha Allah. Hawa wengine tuwaache waende. Eh? Bas. Wewe babako anaitwa nani? Usikute babake huyu ndo huyo. Babako anaitwa nani?
Adam.
Anaitwa nani?
Adam.
Babake anaitwa Adam. Hongera mzee Adam. Haya, rudini mkakae. Asanteni eh. Hawa wameenjoy kupanda juu ya jukwaa la mashekhe. Ndio zawadi yao kubwa. Naam. Tumemtaja sana leo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiki ni kikao chake na huu ni utajo wake, na haya ndiyo maneno ya Allah azza wa jalla juu ya mtume wake: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Mara nyingi sana tunapomtaja Allah azza wa jalla tunamtaja Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال المؤذن، إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد إنه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الإخوة، tunamzungumzia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati huo huo tutambue mtume yeye mwenyewe ni msingi wa amani. Kabla hajafanya chochote, kabla hajasema lolote, uwepo wake tu ni amani. Anasimulia Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, wal hadith rawahu al-Imam Muslim fi sahihi. Alitujia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tukiwa ndani ya msikiti, tunamaliza salata al-maghrib, tunaisubiri salata al-isha, tuswali na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume ametukuta msikitini akatuuliza, maziltum hahuna, bado mpo msikitini na mmesha swali salata al-maghrib? Wakasema, ya Rasulullah, tumeswali salata al-maghrib. Tukaambiana kwa nini tusiendelee kubaki ili tuswali salata al-isha ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Farafa'a ar-rasul alayhi salatu wassalam basarahu ila as-samaa wa kana kathiran ma yaltafitu ila as-samaa. Mtume alayhi salatu wassalam akaangalia juu, kisha akawaambia masahaba zake baada ya kuangalia kwa jicho la kuzingatia, an-nujumu amanatun lis-samaa fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'adu wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun wa ashabi amanatun li ummati fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun innahu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amestazama nyota kisha akasema, an-nujumu amanatun lisamaa, hizi nyota ni alama ya amani huko mbinguni. Fa idha dhahabat an-nujum, ikifika wakati nyota hamzioni, nyota zikitoweka zikawa hazipo, ata samaa matuad, kile mlichoahidiwa kuwa kitatokea mbinguni kitafika. Fa idha an-nujumu tumisat, Wa idha as-samau furijat wa idha al-jibalu nusifat wa idha ar-rusulu uqitat li ayyi yawmin ujjilat li yawmil fasl. Nyota zikipotea kiyama kimesimama. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa ana, na mimi ni mtume alayhi salatu wassalam, amanatun li ashabi, ni alama ya amani kwa masahaba zangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, ikiwa mimi nitaondoka basi masahaba zangu wataanza kuingia kwenye vipindi vigumu. Wa ashabi amanatun li ummati, na uwepo wa masahaba zangu ni alama ya amani kwa umma wangu wote. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, na masahaba zangu wakiondoka umma wangu utasibiwa na kile walichoahidiwa. Makuraish waliomba dua mbaya kumwomba Allah azza wa jalla katika namna ya kejeli. Wa idh qalu allahum in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim. Allah anasema nini? Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Walisema Makuraish kina Abu Jahal, ewe Allah, ikiwa haya anayoyasema Muhammad ni haki, ni kweli, faamtir alaina hijaratan min as-samaa, basi inyeshe mvua ya mawe kutoka mbinguni ili tuone kwamba Qur'an ni maneno ya kweli. Au itina bi'adhabin alim, au tuletee adhabu kali yenye kuumiza. Angalia walivyokuwa punguani. Ni dua gani hii wanamuomba Rahmani? Ewe Allah, kama anachokisema Muhammad ni kweli, lau wengesema tujalie tuifuate hiyo kweli, lakini wanasema tuteremshie mvua ya mawe au tuletee adhabu kali. Allah anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah si mwenye kuwaadhibu hawa watu wako ili hali wewe bado ungali miongoni mwao. Allah hawezi kuadhibu hawa watu madamu bado upo nao. Kwa hiyo uwepo wa Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni amani kwa ile jamii aliyokuwa nayo. Innahu rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kupewa utume alikuwa ni amani kwa umma, wachilia mbali baada ya kupewa utume. Alikuwa anajulikana kwa sifa mbili kuu kabla al-bi'tha: as-sadiqu al-amin, mkweli muaminifu. Na katika maana ya uaminifu, watu walikuwa wanapata amani wanapopeleka amana zao kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as-sadiqu al-amin. Uwepo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni amani kwa majini, ulikuwa ni amani kwa wanadamu wa ngazi zote na tabaka zote, kama ambavyo ilikuwa ni amani kadhalika kwa ndege, wadudu na wanyama. Anasimulia Abu Mas'ud Uqba ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu, anasema kuntu adribu ghulaman li, siku moja nilikuwa namtia bakora kija kazi wangu, kijana wangu, namchapa. Faidha bisautin min khalfi, mara nikasikia sauti inatoka nyuma yangu, ya Aba Mas'ud, lallahu aqdaru alayka minka alayhi. Ewe Abu Mas'ud, tambua kwamba Allah azza wa jalla ana uwezo mkubwa wa kukuadhibu kuliko uwezo ulionao wa kumwadhibu kijana wako. Anasema faltafattu fa idha huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikageuka nyuma, kumbe ni sauti ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume kwa maneno haya anaitafuta amani kwa huyu kijana ambaye ni mtumishi, ni mtumwa anayemilikiwa, lakini anatoa maneno makali kwa bwana wake Abu Mas'ud, lallahu aqdaru alayka minka alayhi, Allah azza wa jalla ana uwezo mkubwa wa kukuadhibu kuliko uwezo ulionao wa kumwadhibu kijana wako. Faqala, akasema yule sahaba, ya Rasul Allah, innahu hurrun liwajhi llah, ewe mtume wa Allah, nakutangazia kwamba kuanzia hivi sasa huyu kijakazi wangu yuko huru kwa ajili ya Allah. Akasema alayhi salatu wassalam, lau lam taf'al la lafahatka an-nar, Lau usingefanya hivyo ungekwenda kuchomwa na moto siku ya Kiyama. Innahu rasulullah. Ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Innahu rasulullah, tunaye na tunatamba naye. Sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah, khairu man wati'a thara, innahu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tunapomzungumzia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunazungumzia mfano wa kiumbe ambaye hakuwa na khiana katika kutekeleza ahadi, hakuwa na khiana katika kuchunga misingi ya mikataba ya amani aliyoingia baina yake na maadui zake. Lakini madamu ni mikataba inayochunga amani, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaienzi, anaizingatia. Limadha? Kwa sababu ilikuwa katika tabia za Mtume alayhi salatu wassalam alwafau, ni kutekeleza kwa kile ambacho amekiahidi. Na kwa nini asitekeleze ile hali kuvunja ahadi ni moja katika sifa za wanafiki, na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa hata na chembe ya unafiki. Anasema alayhi salatu wassalam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun min an-nifaq, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana wa idha khasama fajara. Mambo manne ukiwa nayo yote wewe ni munafiki uliyekamilika, lakini ukiwa na moja katika haya una sehemu ya unafiki. Miongoni mwa hayo ni kuvunja amani pale unapoaminiwa. Na Allah azza wa jalla anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anapoingia makubaliano na watu akahofia kwamba hao watu watayavunja hayo makubaliano, na yeye asiyavunje automatic, awaambie kwamba mkataba wetu umeishia hapa. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana fambidh ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul khainin. Ukihofia wale walioingia mkataba na wewe watakufanyia khiana, basi uvunjeni huo mkataba, kila mmoja ajue kuwa mkataba umeisha. Hakika Allah hawapendi wanaofanya khiana. Niwape mfano mmoja wa uaminifu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kutekeleza ahadi na kusimamia ahadi. Nafikiri mliwahi kusikia habari za mpuuzi mmoja aliyedai utume zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walipatikana watu wa namna hiyo. Mtume alayhi salatu wassalam yuko hai, eti wanakuja watu wanasema na wao ni mitume. Miongoni mwa hao ni Musailimatul Kadhab, maarufu huyu. Huyu bwana alidai utume wakati mtume yupo hai. Wachilia mbali wale waliokuja na madai ya utume akiwa mtume alayhi salatu wassalam ameshatangulia mbele ya haki. Walipatikana hao pia, mpaka kina mama walikuwepo. Lakini Uislamu umeshasema kila atakayekuja kudai utume baada ya mtume alayhi salatu wassalam, huyo ni muongo. Musailimatul Kadhab kwa ujasiri wake wa kijinga akaandika barua kumwandikia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Barua ikawa inasomeka hivi: ni Musailimati Rasulillah ila Muhammadin Rasulillah. Nairudia tena hii barua, muiweke kwenye kumbukumbu zenu. Min Musailimati Rasulillah au min Musailimati Rasulillah ila Muhammadin Rasulillah. Barua inatoka kwa Musailima ambaye ni mtume wa Allah kwenda kwa Muhammad mtume wa Allah. Inni ushriktu fil amri ma'aka, mimi nimeshirikishwa kwenye jambo la utume na wewe. Wa inna lana nisfa al-ard wa liquraishin nisfa al-ard wa inna quraishan qaumun ya'tadun. Full stop. Official letter. Imeisha hiyo. Maana ya barua kutoka kwa Musailima mtume wa Allah kwenda kwa Muhammad mtume wa Allah. Tambua kwamba mimi nimeshirikishwa na wewe kwenye utume. Mimi nitapata nusu ya ardhi na wewe na makuraishi wako mtapata nusu ya ardhi.
Japo Makuraishi ni wakaidi. Akaishia hapo. Akawatuma watu wawili na hii barua kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Barua ya uasi, ya usaliti, ya uhaini, inakwenda kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Watu wawili wameipeleka ile barua. Mtume alayhi salatu wassalam akaifungua barua, ikasomwa kama nilivyoisoma. Kisha akawauliza wale wajumbe wawili, ma taqulani antuma, nyinyi mnasemaje kuhusiana na hii barua? Mnasemaje kuhusiana na hichi kilichoandikwa kwenye hii barua? Bimaana mnaafikiana na maneno ya Musailimatul Kadhab. Wale wawili wakasema, naqulu kama qala, alichosema Musailima kwenye hiyo barua ndicho tunachosema sisi, tunaamini kuwa yeye ni mtume wa Allah. Akasema alayhi salatu wassalam, wallahi laula anna ar-rusula la tuqtalu la darabtu anaqakuma, wallahi lau sikuzingatia ule utaratibu kwamba mjumbe hauawi, msingetoka salama. Itifaki ilikuwa hivyo, mjumbe hauawi tangu zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akalitekeleza hilo, akaizingatia hiyo protocol kwa watu ambao wamekuja kutangaza ukafiri mbele yake. Laula anna rusula la tuqtal la darabtu a'naqakuma, lau sio utaratibu kwamba wajumbe hawauawi ningeliwaua. Kisha akatoa maagizo, andikeni kujibu hii barua ya Musailimatul Kadhab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni barua ya Mtume sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Muhammadin Rasulillah ila Musailimatil Kadhab. Assalamu ala man ittaba'a al-huda. Amma ba'du, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin. Full stop. Innahu Rasulullah. Tofauti kati ya mkweli na muongo kabisa. Tofauti kati ya mkweli na muongo. Nini maana ya barua ya Mtume? Ikaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ndivyo barua zinavyoanza. Innahu min Suleiman wa innahu Bismillahir Rahmanir Rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Full stop. Bismillahir Rahmanir Rahim, kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mtume wa Allah, kwenda kwa Musailima, muongo aliyebobea. Amani kwa kila atakayefuata uongofu. Hakika hii ardhi ni ya Allah, na Allah humrithisha anayemtaka katika waja wake. Kama vile mtume anamwambia Musailima, Musailima, mimi si mtume wa Allah kwenye ardhi, mimi ni mtume wa Allah kwa binadamu waliopo juu ya ardhi. Kwa hiyo kama wewe umetumilizwa kwa ardhi, unataka nusu, chukua yote, chukua ardhi nzima. Mimi sina mpango na ardhi. Ardhi ni ya Allah na Allah humpa ardhi amtakaye. Mimi nimetumwa kwa ibadullah. Ashahid min hadha alkalam ni ile tabia ya Mtume alayhi salatu wasalam kuzingatia miko iliyopo kwa mujibu wa mkubaliano, hata kama mara nyingine watu wanavuka mipaka, lakini alikuwa analichunga hilo kwa ajili ya kuchunga msingi wa amani. Kinashangaza sana kile kilichotokea katika Sulhul Hudaybiyah, na hapa ndiko kwenye muhimili wa mada yangu. Mtume alayhi salatu wasalam alioteshwa na Allah azza wa jalla kuwa anaingia katika mji wa Makka, wakati huo yupo katika mji wa Madina, na bado hawajauchukua mji wa Makka kuwa ni mji wa Kiislamu kikamilifu. Akaoteshwa ndoto, wa ru'al anbiya'i wahyun, na ndoto za mitume ni wahi. Mitume jamani hawaoti ndoto shaghla baghla, adghathu ahlam, ndoto mparaganyiko. Hizo tumeachiwa sisi ambao tunalala bila ya udhu. Unalala unawaza madeni mpaka unasahau kuleta adhkari naum. Unaota umeenda uwani, umeokota hela, una funguo ya gari, una kasri kubwa. Ukiamka yote haya cha kweli ilikuwa ni kwenda uwani tu. Funguo ya gari huna, nyumba huna, gari pia huna.
Adghathu ahlam, ndoto za mitume ni wahi, ni maagizo, ni miongozo inayotoka kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana Nabiiullah Ibrahim alioteshwa anamchinja mwanawe na akawa tayari kulitekeleza hilo, na akamwambia kabisa, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar. Baba kaipokea ndoto, anataka kuifanyia kazi, mwana pia kapokea maagizo ya Allah azza wa jalla yaliyokwenda kwa baba yake. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akaoteshwa takriban mwaka wa 6 baada alhijra kuwa anaingia katika mji wa Makka anafanya umra kwa amani kabisa. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Ndoto ya Mtume alayhi salatu wasalam, akawakusanya masahaba, jamani, nimeoteshwa 1 2 3, sasa tunafunga safari tunakwenda Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Safari ikaanza akiwa takriban na masahaba 1400 mpaka 1500. Wanifika Hudaybia, sehemu ambayo kuna kisima hapo karibu tu na mji wa Makka. Ukapelekwa ujumbe kwenda kwa viongozi wa Makka kuwa Muhammad alayhi salatu wassalam anakuja na masahaba zake, na kinachomleta ni kuja kufanya umra, haji kivita. Lakini Makuraish kwa ubabe wao tu na ukaidi wao wakasema hapana, Muhammad haingii mwaka huu. Wakatuma mjumbe kwenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakayazungumze kidiplomasia. Kwa bahati mjumbe wa mwisho alikuwa ni Suhail ibn Amrin. Mtume alayhi salatu wassalam alipomuona Suhail ibn Amr akawaambia masahaba kwa sura ya bashasha, atakum Suhail qad sahula amrukum, jamani, anayekuja ni Suhail, tunataraji kwamba sasa mambo yenu yatakuwa ni sahali, kwa sababu Suhail ina maana ya sahali, ina maana ya wepesi. Akaja Suhail ibn Amr, wakakaa kikao cha kujadili makubaliano ambayo yatafanyiwa kazi kwa niaba ya pande zote mbili hizi. Yale makubaliano yalikuwa yanatisha, takriban yalikuwa na paragraph 10, lakini vipengele 4 ilikuwa ndio kiini cha yale makubaliano. Naomba tusikilizane vizuri hapa. Na watu wa tarehe wanasema haya makubaliano ukiangalia yalikuwa na ukakasi sana, yalikuwa yanawakandamiza Waislamu, lakini Mtume alayhi salatu wasalam aliyakubali kwa malengo kadhaa. Miongoni mwa hayo hirsan minhu ala an yasuda salam, ile pupa ya Mtume alayhi salatu wasalam aliyokuwa nayo ili amani iwepo. Ndio maana akayakubali hayo masharti ya huo mkataba wa Hudaybiyah. Sharti la kwanza katika yale manne, vita visimame baina ya Mtume na Makuraish kwa miaka 10 kuanzia mwaka wa mkataba na makubaliano. Mtume akasema limepita hilo. Hii ni kuonyesha kwamba sisi sio watu wa vita, sisi ni watu wa amani. Hata mkiangalia vita tulivyopigana mpaka sasa ni kwa sababu mmetuchokoza, mmetuonea, mmetunyanyasa. Jamani, hata Tanzania Waislamu tulikuwa tunaonekana ntoleo la mwisho. Wanakuja tu watu wanasema kwamba tunasema kwa niaba ya Watanzania. Ala, nyinyi ni wa kusema kwa niaba ya sisi Waislamu? Basi na sisi mwaka huu tukaamua tuseme. Na sisi tumesema baada ya kuwa tumenyanyaswa. Jamani, sisi sio wasemaji hivyo. Sisi tunaridhika madamu amani ipo, na haki kubwa kwetu sisi ni kumwabudu Allah. Madamu amani ipo na ibada tunafanya, haya mengine tukikosa tukose tu. Hiyo ndiyo haki kubwa kwetu. Unaenda wapi? Ha? Ni kumwabudu Allah. Yaani mimi sijageuka upande tangu nianze kusema.
Nikapata kama ilham kugeuka tu, mwamba anamalizia ngazi ya mwisho. Ndio ulikuwa unakuja shema tano. Nipe, ndio sasa niko kwenye ahadi ya kwanza ile. Wacha nimalizie hizi nne. Kwa hiyo kusimamisha vita kwa miaka 10, Mtume akalikubali hilo. Kwa sababu Uislamu ni dini ya amani, si dini ya vita. Hata Waislamu kuidhinishwa kupigana ni baada ya kunyanyaswa. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wameidhinishwa wale ambao wanapigwa sasa wapigane, kwa sababu wamedhulumiwa kwa muda mrefu, na Allah ana uwezo wa kuwanusuru. Nusra ya Allah iko pamoja na wao. Jambo la pili gumu hili, wakasema yoyote atakayetoka kwa Makuraish ndani ya hii miaka 10 akaja kwenu nyinyi kama Muislamu, mnatakiwa mumrudishe kwa Makuraish. Lakini Muislamu atakayetoka kwenu akaja kwa Makuraish, Makuraish wanatakiwa wabaki naye. Iko sawa? Iko sawa nilivyoisoma, lakini kwenye kuikubali ina ukakasi. Mtume akasema sawa. Ajabu sana. Mtume akasema sawa. Narudia tena hiki kipengele. Yoyote atakayetoka kwa Makuraish ambao si Waislamu akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuungana naye akaslimu ndani ya hii miaka 10 ya mkataba, Mtume anatakiwa amrudishe wapi? Kwa Makuraish. Lakini ikiwa atatoka Muislamu aende kwa Makuraish bimaana akartadi, huyu Makuraish wanatakiwa wabaki naye, wasimrudishe kwa Muhammad alayhi salatu wasalam. Muhammad akasema sawa. Baadhi ya masahaba wakashtuka, kina Umar ibn al-Khattab, inawezekanaje hii? Hii sio fair bana. Akaenda kwa Abu Bakar, ya Abu Bakar, Muhammad si mtume wa Allah? Ndio. Sisi si ni Waislamu? Ndio. Hawa si washirikina? Ndio. Sasa kwa nini tunakubali masharti ya kidhalili namna hii? Abu Bakar akamwambia Umar, Umar, huyu ni mtume wa Allah, anayekubali haya masharti ni mtume wa Allah, baki katika njia yake, na tunaamini Allah hawezi kumpoteza na kumtelekeza mtume wake. Innahu Rasulullah. Umar hajaridhika, akaenda kwa mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, wewe si mtume wa Allah? Ndio. Sisi si Waislamu tupo kwenye haki? Ndio. Hawa si washirikina wako kwenye batil? Ndio. Kwa nini tunaridhia udhalili katika dini yetu? Bwana mtume akamwambia, ana Abdullahi wa rasuluhu walan ukhalifa min amrihi walan yudayyi'ani Allah. Mimi ni mja wa Allah, mtume wa Allah, siwezi kwenda kinyume na amri za Allah, na Allah hawezi kutuacha, hawezi kututelekeza. Mtume kalikubali hili sharti, lakini kwa jicho la kawaida tu kama walivyoona baadhi ya masahaba, mbona hii haijakaa sawa? Lakini alikubali kwa sababu yeye ni mtume wa Allah, anapokea wahyi kutoka kwa Allah. Na sisi Waislamu, upole wetu, ustaarabu wetu, hewa Allah yetu, kwa sababu tunafuata kalamullah na maneno ya Rasulullah. Si kwa ujinga tunafanya maamuzi yetu na kutoa matamko yetu, si kwa kutokujua, ni kwa sababu tunao muongozo ambao ni maneno ya Allah na maneno ya Rasulullah, na tunaamini Allah hatatupoteza madamu tumeshikamana na miongozo yake. Sallu ala Rasulillah. La pili ameondoka, afadhali naongeza la tatu sasa. Jambo la tatu katika mkataba wakasema hivi, hii umra ya mwaka huu hii huendi, huingii Makka, rudi Madina, utakuja mwakani, na utakapokuja uje na silaha za safari tu, usije na silaha za kivita, na tunakupa visa ya siku 3, baada ya hapo utoke. Mtume akasema sawa. Masahaba wakaja juu, ya Rasulullah, mbona kirahisi namna hii? Wewe si ulituambia umeota kwamba tunaingia Makka, tunakwenda kufanya ibada ya umra mpaka tunanyoa vipara, tunarudishwa, unakubali tu?
Akasema naam, niliwaambia hivyo, lakini niliwaambia kwamba hilo tunafanya mwaka huu. Ah, hujatuambia kuwa mwaka huu. Mtume akamwambia basi hilo tutalifanya na tawafu pia tutaifanya. Yakaisha hayo. Jambo la mwisho kwa haraka haraka, la nne katika ule mkataba, wakasema yoyote katika makabila haya ya Kiarabu anaweza kuingia upande wa Mtume au anaweza kuingia upande wa Makuraish. Wakati mkataba huu unaandikwa, wakati ule ule, namalizia hili Sheikh Matano, mimi ndo msemaji wa mwisho
Bado hapo.
eh?
Bado hapo.
Mashehe, mimi ndo wa mwisho jamani katika mashehe. Watakuja mashehe wengine lakini watazungumza kivingine. Kwa hiyo niachiwe kidogo nijimwage mwage. Nimevumilia sana kuanzia asubuhi.
Una dakika mbili.
Nawapenda kwa ajili ya Allah. Takbir. Mimi nimesema nawapenda kwa ajili ya Allah, nikasikia mtu anasema takbir. Hebu niitikieni, nawapenda kwa ajili ya Allah. Semeni Allah akupende kama unavyotupenda kwa ajili yake. Nawapenda kwa ajili ya Allah. Ina maana kina mama tu ndio wananipenda? Nyamazeni kidogo, kina mama nyamazeni, kina baba. Nawapenda kwa ajili ya Allah.
Huku tumesikia.
Na mashaka na ya mapenzi. Kwa kumalizia, wakati mkataba ule unaandikwa, wakati ule akaja bwana mmoja anaitwa Abu Jandal, mtoto wa huyu Suhail. Amepigwa, ameumizwa, amekuja akiwa ni Muislamu. Alipofika pale ambapo mazungumzo yanaendelea, baba yake ambaye ni mzee Suhail akamkamata, akamwambia Muhammad, huyu ni wa kwanza ambaye tunaanza kumfanyia kazi kwa mujibu wa huu mkataba. Huyu anatakiwa arudi Makka. Mkataba haujamalizika hata kusainiwa. Bwana Mtume akamwambia, ya Suhail, inna lam naqdi alkitaba ba'd. Suhail, mbona una haraka? Mbona hatujamaliza hata kuandika? Akamwambia hatujamaliza, lakini hili tayari lipo, na ukilikataa hili, huu mkataba utakuwa hauna kazi. Bwana Mtume akasema sawa, mchukueni, mchukueni. Abu Jandal anatoka na machozi, ya ma'shara almuslimin, nimekuja kwenu mnanirudisha kwa Makuraish, hamuoni jinsi nilivyoadhibika, hamuoni jinsi nilivyoteseka. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Abu Jandal, ya Aba Jandal, isbir wahtasib inna Allaha ja'ilun laka wa liman ma'aka minal muslimin farajan wa makhraja. Ewe Abu Jandal, vumilia, kubali tu kurudi, Allah azza wa jalla atakupa faraja huko uliko wewe pamoja na Waislamu wengine. Inna qad aqadna bainana wa baina alqaumi sulha, kwa sababu sisi tayari tumeshaingia mkataba wa suluhu, na katika vipengele anayekuja kwetu kutoka kwao tuwarudishie, na wewe ndio umekuja hapa tunakurudisha. Wa atainahum wa atauna ahda Allah, na kwenye huu mkataba tumepeana ahadi. Wa inna la naghdiru bihim, na sisi hatuwezi kuwafanyia khiana. Mtume alayhi salatu wasalam akawa tayari mbele ya macho yake kumrudisha Muislamu kwa washirikina, na anajua anakwenda kuteseka, anakwenda kuadhibika. Lakini kwa nini alikubali hilo? Kwa sababu ya kuchunga huu mkataba ambao soon anakwenda kusaini. Innahu rasulullah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan. Na poleni kwa kurefusha. Samahani MC, usinitaje vibaya baada ya mimi kuondoka.